Wanakitafuta kwenye michuano ya La Liga EA Sport msimu huu. Ni raundi ya 25 katika dimba la Santiago Bernabeu, Madrid, Hispania. Uwanja huu unaweza kubeba mashabiki 89,000 na baada ya maboresho makubwa ambayo yamefanyika, ni uwanja ambao paa lake linafunga na kufunguka kwa juu. Tuone makocha wote wawili wamepanga kwa kiasi gani mbinu zao kwenda kukamilisha dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Tutatizama hapa wakitoka kwenye ushindi mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kushinda goli 3-1 mbele ya kikosi cha Manchester City. Mabadiliko kidogo kutoka kwenye mchezo uliopita, nikimaanisha mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Manchester City, lakini kama ilivyokuwa kawaida, akianza kikosini Thibaut Courtois kwenye milingoti mitatu ya chuma, Ferland Mendy upande wa kushoto, Lucas Vazquez upande wa kulia, huku David Alaba pamoja na Raul Asensio wakisimama katikati. Tuone kile ambacho watakwenda kukifanya. Tafsiri ya Los Blancos ikionekana uwanjani hii leo, lakini Luka Modric pamoja na Aurelien Tchouameni wakisimama katikati ya uwanja. Carlo Ancelotti ana kazi kubwa ya kufanya hii leo baada ya mchezo wa mwisho wa La Liga EA Sports dhidi ya kikosi cha Osasuna kutoa sare ya goli 1-1. Tuone kama atarejea kwa kiasi gani hii leo katika mchezo. Lakini Girona kumbukumbu mbaya baada ya kuchezea kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa Getafe katika mchezo wa mwisho wa La Liga EA Sports. Wana kazi kubwa ya kufanya. Usinga akivaa mikononi mwake na kuongoza wachezaji wenzake 11 kikosini. Luka Modric hii leo akiongoza wachezaji wenzake. Lakini kwa upande wa kikosi cha Girona hii leo akisimama kama kiongozi Arnau Martinez, jezi nambari 4 mgongoni, akiwakilisha wenzake. Perez akiwa naye rais wa kikosi hiki cha Real Madrid, naye akiwa uwanjani kutizama kile ambacho mwalimu amekwenda kukiunda na kuona jinsi ambavyo wachezaji watakwenda kupambania na kupambana kwenye nafasi waliopo na kupanda nafasi za juu zaidi. Paul Gazzaniga akianza kikosini, Arnau Martinez upande wa kulia, lakini Daley Blind upande wa kushoto, huku Ladislav Krejci pamoja na David Lopez wakisimama katikati, mabeki hawa, lakini Ivan Martin pamoja na Oriol Romeu wakisimama katikati, Don Van Beek pamoja na Miguel Gutierrez wakisimama pembeni pamoja na katikati. Tuone katika dimba hili la Santiago Bernabeu kile ambacho kitakwenda kutokea. Safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza. Hapa ni brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati, TV3 unashuhudia kwa lugha adhimu ya Kiswahili kile ambacho kinakwenda kutokea. Los Blancos weupe hawa wakiingia uwanjani hii leo na kumbukumbu nzuri baada ya ushindi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Manchester City. Mabadiliko kidogo ambayo mwalimu amefanya kutoka kwenye mchezo uliopita. Valverde alianza kikosini, lakini leo akianza Lucas Vazquez eneo la beki wa kulia, lakini Rudiger naye pia akiwekwa nje na David Alaba akiingia ndani ya uwanja. Ceballos, Luka Modric akiingia, Jude Bellingham ambaye bado yeye anatumikia adhabu yake baada ya mchezo dhidi ya Osasuna kupewa kadi akishutumiwa kumtukana mwamuzi. Tuone safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza inaanza. Mimi ni Al Habib Yasin Abubakari Majengo, tuone mambo yatakwenda kuwa vipi mchezo huu wa La Liga EA Sports, Real Madrid dhidi ya kikosi cha Girona. Mambo yatakuwa vipi? Tuone kile ambacho walimu wa pande zote mbili wamekwenda kukitengeneza na kile ambacho kitakwenda kutokea hii leo. Wako nafasi ya tatu Real Madrid wakikusanya alama 51, bado na kazi kubwa ya kufanya, huku kikosi cha Girona wakiwa nafasi ya 11 wakikusanya alama 31. Tuone kama nani kuondoka na alama tatu hii leo. Ferland Mendy taratibu akicheza, Raul Asensio, Raul Tchouameni, Raul tena, David Alaba, wapi upeleke mpira Ferland Mendy kwa mara nyingine tena, Junior Vinicius, Katikati Tchouameni, pasi ya kwenda kwenye mwendo lakini amewekwa chini, mwamuzi akitoa faida, akichezewa madhambi Brahim Diaz, na mwamuzi ameiona kwa ukaribu, akiweka faida iende kwa Real Madrid. Alikuwa tayari amekwisha kugeuka, lakini mwamuzi aliona madhambi ambayo yamefanyika. Tchouameni, Lucas Vazquez tena mchezo mpira nyuma zaidi, Raul Asensio, Luka Modric na pasi ndefu Rodrigo Goes, taratibu akicheza, imepitishwa kwa Vinicius Junior, ameingia kwenye eneo la hatari kwa nguvu zaidi, weka vipasi nzuri sana ndani, pishana na mpira Kylian Mbappe, bado ndosha mpira kwenye hatari, wakirejea tena kufanya build up nyuma, David Alaba imepitishwa tena mpira kwenda kuzunguka Brahim Diaz, Kylian Mbappe, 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 pitisha pasi imekataliwa uzuri na Krech, lakini bado kwenye umiliki wa kandanda Arnau Martinez amecheza pasi ndefu zaidi mbele, amekwenda kudhibiti mpira, amefanikiwa kucheza. Haya, Victor Tsygankov ameweka mpira ndani ule, amekwenda kuzunguka Arnaut Danjuma, amedhibitiwa. Bado eneo la kucheza Real Madrid wakimiliki mpira, David Alaba kwenda kutolewa mpira nje, ni faida kwa Los Blancos, kwenda kurusha na kwenda kucheza. Vinicius Junior anaingia kwa nguvu zaidi, akaweka cross katikati, lakini akapishana nayo mwanamume wa shoka Kylian Mbappe, ambaye mpaka sasa ana wakati mzuri sana kwenye kikosi hiki cha Real Madrid baada ya michezo 22 kufunga goli 17 na kutoa assist 2. Haya, anaingia kwa nguvu tena, toa pasi ile imekataliwa. Naanza taratibu, Tchouameni amepitisha kwa Lucas Vazquez akicheza. Tchouameni tena taratibu akiwa na mpira, David Alaba. Alaba cheza na Aurelien Tchouameni, ameweka cross kubwa mbele kumtafuta Kylian Mbappe, anadhibiti mpira kwa kichwa Ladislav Krejci, moja kwa moja kwa Paulo Gazzaniga. Carlo Ancelotti akifikiri namna ya kufanya bora hii leo na kuondoka na alama tatu mechi ya mwisho ya La Liga EA Sport akitoa sare dhidi ya kikosi cha Osasuna. Michezo pasi ndefu sana mbele, akimiliki mpira sasa Victor Tsygankov, tena juu taratibu akicheza, tuone kama atafanikiwa kile ambacho anakitaka. Weka cross ndani Victor Tsygankov, lakini mambo yamekuwa ni magumu. Mrussia huyu mcheza michezo 13 mpaka sasa, amefunga goli moja na kutoa assist 3. Ona dimba la Santiago Bernabeu jinsi ambavyo limependeza, weupe Los Blancos, rangi ya umama ikionekana. Kona ya kwanza ya mchezo na ni kona ya kwanza kwa Girona, kona kubwa ndani imeondoshwa. Acheza tena, weka ndani, alikuwa miliki wa mpira, weka cross katikati, weka ndani ile kataa Thibaut Courtois kwenye mstari wa hatari. Haya, wanaanza tena haraka haraka sasa, imepitishwa pasi Kylian Mbappe akimpitishia Vinicius Junior, kimbia kwa nguvu Vinicius, Vini tena Vini, Vinicius, Vini, Kylian Mbappe, cheza tena vizuri kabisa Paul Gazzaniga, mpira unakwenda nje, ni kona ya pili na ya kwanza kwa Real Madrid. Kwenda kukataa Paul Gazzaniga na mpira moja kwa moja umekwenda nje. Ilikuwa ni shambulizi la haraka zaidi ambalo wamelifanya Girona baada ya mpira kutolewa kwenye mstari na Thibaut Courtois, likafanyika shambulizi la hatari zaidi kwa Real Madrid. Tuone haya, unachezwa mpira wa kona ndani, umeingiza ndani zaidi kwenye kisanduku. Ferland Mendy yeye na mpira, toa pasi nzuri tena Brahim Diaz, Kylian Mbappe, Mbappe, Rodrigo Goes, Rodrigo, mchezaji mmoja Real Madrid huko chini, Na Kylian Mbappe, na mwamuzi ampeleka faida kwa Real Madrid, alikwenda kucheza vibaya Oriol Romeu, jezi nambari 14 mgongoni. Rodrigo weka ndani ile, lakini moja kwa moja mpira umekwenda nje. Rodrigo Goes, mchezaji huyu ambaye mpaka sasa kwa Girona, lakini akicheza moja kikosi cha Real Madrid. Tuone kama itakwenda kuzaa chochote ndani. Menyongwa kona na Arnaut Danjuma, weka kona kubwa ndani, umepanchi mpira ule Thibaut Courtois. Unaanza tena haraka haraka, akiwa chini zaidi Arnaut Danjuma amekwenda na mpira sasa. Romeu, Miguel rejesha mpira nyuma zaidi, Ivan Martin mliki wa kandanda hapo kwa Girona sasa, kitizama namna ya kufanya jambo. Ladislav Krejci kwenda kudash na mpira, Daley Blind cheza chini zaidi kwa Miguel Gutierrez, Miguel tena Poko Mali, Brahim Diaz, Luka Modric weka cross kubwa ndani akitafutwa Rodrigo Goes, mpira umekwenda nje, ni wa kurusha.
Real Madrid wamekuwa imara sana kwenye kutengeneza nafasi. Ukiangalia muunganiko mzuri wa Kylian Mbappe, Vinicius Junior na Rodrigo Goes umekuja kuleta faida kubwa kwenye kikosi. Wanatengeneza nafasi nyingi ingawa bado hawajaweza kuzitumia vizuri. Dakika 18 zimekatika mpaka hivi sasa. Real Madrid 0 lakini pia Girona 0. Luka Modric mkongwe leo akiwa ameanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini Aurelien Tchouameni bado akiendelea kusimama kwenye eneo la ulinzi.
Ferland Mendy dakika 18, 0-0. Luka Modric pasi ya kwenda Brahim Diaz amekwenda kuzunguka, imepitishwa tena kwa Lucas Vazquez. Vazquez Lucas, Lucas Vazquez, pasi nzuri Kylian Mbappe, wekwa juu kwa Rodrigo Goes. Ferland Mendy tena Tchouameni, Luka Modric mkongwe huyu, Lucas Vazquez, Lucas Vazquez tena na mkaribisha kwenye eneo la hatari, weka pasi nzuri sana ndani, imesimama David Lopez na kuondosha mpira ule kwenye hatari. Raul Asensio, David Alaba, Ferland Mendy, Ferland Mendy, David Alaba tena, Aurelien Tchouameni, Tchouameni tena na pasi ya kwenda kwa Brahim Diaz, amezunguka, amewekwa chini, mwamuzi anapeta na mchezo kama ilivyokuwa kawaida. Miliki wa kandanda asilimia 64 kwa Real Madrid na 34 kwa upande wa Girona. Haya, amezunguka na mpira Ivan Martin, weka juu tena Victor Tsygankov, mpira umekwenda nje, ni kona ya tatu kwa Girona, kwa akijaribu kuondoka Brahim Diaz kawekwa chini na mwamuzi akatoa faida iende kwa Girona, waendelee kuchanja mbuga kama ilivyokuwa kawa. Pembeni kwa Lucas Vazquez imefika, weka cross kubwa ndani, imetoa kwa Chogo Chemba Ferland Mendy, weka cross nyingine tena, amedhibiti mpira ule na kuondosha mpira kwenye hatari. Wanaanza haraka haraka tena sasa Girona, lakini tayari mpira umekwenda nje na ni faida kwa Real Madrid. Lucas Vazquez, Mikel Sanchez na akiendelea kuhanikiza wachezaji wake kuendelea kupambana uwanjani dakika 30 ya mchezo. Aurelien Tchouameni, David Alaba, ni Ferland Mendy yule. Ferland Mendy ameanza haraka haraka. Vinicius Junior, Luka Modric, Luka cheza mpira kwa Lucas Vazquez, Vazquez tena Luka Modric, Taratibu wakicheza Tchouameni, Ferland Mendy. Haya, amekwenda kuchanja buga tena, lakini amejitangulizia kubwa Vinicius Junior na mpira umekwenda nje.
Vinicius Junior mmoja wachezaji hatari na wa kuchungwa kwenye kikosi hiki cha Real Madrid. Hiyo nafasi ambayo aliokoa Thibaut Courtois.
Alikuwa akitizamana, lakini nafasi ambayo alikwenda kutoa mpira nje Ladislav Krejci, beki kisiki. Ni save mbili hatari kufanywa na pande zote mbili. Fika tena mpira sasa, Arnaut Danjuma, Danjuma tena, Danjuma weka cross nzuri sana ndani, lakini utulivu umekosekana kwa Victor Tsygankov na amepeleka mpira nje. Michezo 13, goli moja na assist 3. Victor Tsygankov si haba, japo si nzuri sana, lakini kama utulivu ungepatikana basi mambo ingekuwa ni mazuri na pengine scoreboard ingebadilika.
Lakini ukitazama mpaka hivi sasa bado utulivu ni mkubwa kwa timu zote mbili. Girona amekuwa bora kujilinda, lakini Real Madrid nao wanatengeneza nafasi nyingi, lakini bado sio nafasi ambazo unaweza ukasema ni clear cut chance. Bado ni nafasi ambazo ni nusu nusu, ni nusu nafasi unaweza ukasema hivyo. Nafasi ambayo inahitaji pia ubora wa mchezaji kuitumia kupata bao.
Haya, Vinicius Junior tena, Kylian Mbappe. Mbappe kwenda kudash, kitizama namna ya kucheza Kylian Mbappe, cheza mpira ule umetolewa nje. Na pambana kweli kweli leo Kylian Mbappe akihitaji kuondoka na goli mbele ya Paulo Gazzaniga, lakini mpaka sasa amesimama uzuri na kupambana. Kwenda kucheza baskeli zile, lakini amekataa. Kona nyingine tena kwa Los Blancos, tuone kama wataitumia vile ilivyo. Luka Modric nyuma ya mpira, kona 4 kwa Real Madrid na 3. Luka Modric ameingia kwenye eneo la kisanduku, vipasi nzuri sana ndani, wameitizama mpira umeenda nje, ni kona. Kuna kitu akitizama kwa ukaribu zaidi ni David Alaba kwenda kunjana na Martinez, hakuna kuondoka. Luka Modric weka kubwa ndani, imeondoshwa. Kimbia mpira tena, Luka Modric usinga mkononi, Ferland Mendy wapi upeleke mpira? Anaanza haraka haraka na Rodrigo Goes wakicheza. Rodrigo Goes tena, Rodrigo Goes amekwenda kuingia. Rodrigo Goes mpira umekwenda nje, kona nyingine tena.
Upande ambao anacheza Rodrigo Goes ndio upande pia ambao mara nyingi Vinicius Junior amekuwa akipita, upande ambao kina Ivan Martinez amekuwa na kazi kubwa sana ya kuwazuia Real Madrid.
Cross kubwa ndani imeondosha David Lopez, bado Luka Modric, long range shoot kutoka kwenye mguu wa mwanamume wa soka Luka Modric, what a goal! Kutoka pale ni hadithi tu ndizo ambazo unaweza kuziandika. Hata Jude Bellingham mwenyewe amethibitisha hilo. Los Blancos wameinuka. Shuti la maana kutoka kwenye mguu wa mwanamume wa soka. Ama kweli kijiji kisichokuwa na wazee huo ni mtaa, na amethibitisha kwamba yeye anafahamu vizuri uwanja huu Santiago Bernabeu. Tizama, iliwekwa ndani akaondoa David Lopez, ikamkuta Luka Modric. What a goal! Fantastic! Fanalek.
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo alipata Luka Modric, akauchukua mpira akautuliza kwenye kifua chake akauweka chini.
Akausukumiza wavuni na moja kwa moja ukaingia wavuni ukamshinda goalkeeper wa Girona. Bao la kwanza kwa Real Madrid kabla ya dakika 45 za kwanza kutamatika.
Na ni bao la kideo, bao la kwenda kuombea mkopo. Jude Bellingham yeye akifurahi, lakini Dani Carvajal naye akitizama kwa ukaribu zaidi. What a goal! Luka Modric akifunga magoli mawili sasa akiwa nayo. Kijiji kisichokuwa na wazee, huo ni mtaa. Vinicius Junior kwenda kupambana na yuko chini. Fair play.
Vinicius Junior na Rodrigo Goes ni watu ambao wakibadilishana upande. Kuna muda utamuona upande wa kushoto, kuna muda utamuona upande wa kulia. Na wote hawa ni nyota kutoka Brazil.
Imechezwa kutoka mbali na ni volley ya maana, long range shoot. Imepigwa mbali kweli kweli na Luka Modric. Haya, Ferland Mendy anaanza haraka haraka. Nafasi tatu kubwa dhidi ya mbili kubwa, timu hizi mbili zikitengeneza. Real Madrid taratibu akicheza, amefungua lakini amesimama uzuri kabisa na kuondosha hatari ile. Oriol Romeu, Oriol Romeu kwenda kupambana na pasi ile, ameitoa tena, akiondoka Arnau Martinez. Martinez taratibu akicheza, Martinez amecheza juu kidogo na cross kubwa ndani, ndosha David Alaba. Vinicius Junior, Ferland Mendy amecheza tena, Aurelien Tchouameni juu sasa, Lucas Vazquez ameanza haraka haraka tena, jaribu kutengeneza jambo na Rodrigo Goes, Kylian Mbappe, Mbappe, Vazquez tena, Rodrigo Goes, Kylian Mbappe, chanja buga kwa nguvu sasa Mbappe, Rodrigo Goes imewekwa kwa Lucas Vazquez kwa mara nyingine tena, Rodrigo Goes tena, Lucas Vazquez weka pasi chini, imekataliwa, mpira umekwenda nje na ni kona. Kipindi cha kwanza kona, kipindi cha pili na ni kona ya kwanza kipindi hiki cha pili. Tuone kama itakwenda kuzaa nini ndani. 8 kwa Real Madrid na 3 kwa Girona, wakicheza kona nyingi zaidi Real Madrid. Tuone Luka Modric noma mpira, mfungaji wa bao pekee ameanza kona fupi, mewekwa ndani, Vinicius Junior akitafutwa, Raul Asensio ameingilia mchezo ule, Lucas Vazquez akimwachia Luka Modric, amewekwa tena juu tena taratibu, ameondoshwa kwenye hatari akidai mpira umeshikwa, lakini hakuna kitu kama hicho. Daily Vinicius Junior, Vinicius Junior ameingia kwa nguvu tena, Vinicius weka ndani, ile imekataliwa na David Lopez, mpira umekwenda nje. Leo hana ufanisi mkubwa Vinicius Junior. Kylian Mbappe, Lucas Vazquez kwenda nje, aliamua kufungua msuli Lucas Vazquez kwenye eneo la mbali zaidi, lakini vipimo vyake haviko.
Manake ukiangalia hawa wachezaji watatu, Rodrigo Goes magoli 6, assist 5, ni jumla ya magoli 11 amehusika nayo. Vinicius Junior magoli 8, assist 5, ni magoli 13 amehusika nayo, lakini kuna Kylian Mbappe.
Bila shaka tuone wakifanya shambulizi sasa kikosi cha Girona. Chini kabisa Ivan Martin. Ivan Martin weka cross kubwa ndani, imeondoshwa kwenye hatari.
Imekuwa ni kubwa akikimbizana nayo Kylian Mbappe. Amekwenda kuugadi mpira, amefanikiwa kuucheza. Kylian Mbappe amewekwa chini. Mwamuzi anatoa faida kwamba amecheza madhambi Ladislav Krejci na amelamba kadi ya manjano. Mbappe ni mchezaji mwenye nguvu na ni ngumu kukabiliana naye pia. Ladislav Krejci amelamba kadi ya manjano baada ya kumng'ang'ania na kumvuta Kylian Mbappe. Hiyo inaitwa mpira utapita wewe utabaki, ama wewe ubaki mpira upite. Hakuna kwenda kule ambako unahitaji kwenda, ni mapambano kweli kweli.
Hapo ilipo, hapo mpira ulipo ni sehemu ambayo si sehemu nzuri upande wa Girona, lakini ni sehemu nzuri kwa Real Madrid. Eneo ambalo wachezaji kama Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Luka Modric, Lucas Vazquez ambao ni wapigaji wazuri wa mipira ya kutenga, wanaweza kusababisha hatari. Wanaweza kusababisha hatari, lakini nyuma ya mpira Luka Modric mkongwe huyo.
Tuone ni goal foul taker na yuko nyuma ya mpira Luka Modric ameweka ya kutap ndani, cheza mpira Tchouameni moja kwa moja umekwenda nje. Don Carlo Ancelotti akitizama michezo kubwa akacheza Aurelien Tchouameni, lakini moja kwa moja mpira ukaenda juu ya lango na ni off target.
Wanafanya mabadiliko Girona.
5 kwa mpigo, kipata matangazo ya lugha ya Kiswahili ya ligi tofauti tofauti. La Liga EA Sports unaipata hapa, Roshni Saudi Pro League pia Copa del Rey unapata matangazo mubashara kabisa kutoka hapa brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati, TV3 kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili,
Sehemu pekee ambayo unaifuatilia La Liga pia kila weekend. Unapata mfululizo wa michezo mbalimbali.
bila kusahau Bundesliga pia kwenye kampeni ya 5 kwa mpigo unaipata hapa, lakini pia Carabao Cup ndani imo humo, Copa del Rey pamoja na La Liga EA Sports. Haya, amezunguka Vinicius Junior, Vinicius Junior tena, Vinicius Junior cheza, ameingia kwenye eneo la hatari Vini, Vinicius Junior weka pasi ndani. Alikuwa akitaka kumweka kwenye majaribu Paul Gazzaniga kwa kumdanganya, lakini tayari alikuwa makini na kuondosha mpira kwenye engo ambayo ilikuwa ni hatari, na kama angezubaa basi mpira ulikuwa ukiingia wavuni. Haya, Bryan Gil anaingia tena, anazunguka na mpira akitoa Solis, jaribu kupambana Solis tena, yeye na mpira Solis kwa mara nyingine tena. Dakika ni ya 69 ya mchezo, kwenda kudash, weka v pass nzuri sana ndani, ameondosha Luka Modric, chanja buga kwa nguvu sasa. Luka amezuia kwenye njia na tayari madhambi yamefanyika, kadi ya manjano inatoka.
Solis
Imeingia tu dakika hizi chache zimemtosha kupewa kadi ya manjano.
anamzuia mkongwe Luka Modric.
Tizama namna ambavyo ilikuwa na kucheza mpira maridadi kabisa, amekwenda kukataa Paul Gazzaniga na kuweka lango la Girona salama mara hii. Haya, Kylian Mbappe tena, Mbappe, Kylian Mbappe anampatia nafasi ya kucheza Eduardo Camavinga, Ferland Mendy, Daniel Ceballos, Vinicius Junior, Vini, Vinicius amechanja buga kwa nguvu sasa. Vini weka cross kubwa ndani, gonga kichwa Rodrigo Goes, mpira umekwenda nje, goal kick.
Real Madrid wanashambulia kwa kasi kweli kweli, lakini bado nafasi nzuri ya kukutana nao.
Kwa nafasi ambayo ametengeneza
Kylian Mbappe alicheza, lakini
kule kumlenga pale ambapo amesimama.
Gazzaniga akafanya kazi yake kwa uzuri kabisa. Hiyo hapo alikuwa anaondoka Kylian Mbappe, na Kylian Mbappe ni mmoja wa wachezaji hatari sana kwenye mipira ya aina hiyo. Lakini Gazzaniga akasimama vizuri kwa bora. Possession ya asilimia 62 kwa Real Madrid, lakini 38 kwa Girona, dakika ikiwa ni ya 80.
Imesalia dakika 10 pekee. Ndo dakika ambazo Girona wanapaswa kujitetea. Lakini pia dakika ambazo Real Madrid wanaweza kuendelea kunyoosha. Kumbuke mpaka hivi sasa Barcelona wanaongoza kwenye msimamo wa La Liga EA Sports. Na wao sasa hivi wanachokiombea ni Real Madrid kupoteza mchezo.
Kwenda kuwekwa ndege kamkuta Kylian Mbappe, lakini Paul Gazzaniga lakini tayari alikuwa amepunguza lango kwenda kupachi mpira ule na kwenda nje.
Na kama mchezo utamalizika hivi, Madrid atakuwa na jumla ya alama 54 sawa na Barcelona mwenye alama 54. Lakini Barcelona atakuwa anaongoza ligi. Barcelona amefunga magoli 67, amefunga magoli 25, wakati Real Madrid amefunga magoli 53, amefunga magoli 23. Lakini kwenye sheria au kanuni za La Liga, cha kwanza kama mnalingana alama haitazamwi goal aggregate au goal differences. Wao wanatazama head to head.
Mlipokutana kipi ambacho kilitokea?
Na kwenye mechi ambayo walikutana kati ya Real na Madrid na Barcelona, Barcelona alishinda kwa magoli 4.
Haya, Martinez tena kwenda kuzunguka na mpira, Yasir Asprilla, Daley Blind, Solis, Solis tena, Martinez, Yasir Asprilla, Asprilla, pasi nzuri sana imepenya. Asprilla tena, Yasir Asprilla, Asprilla. Jiuliza anafanya nini muda wote, achukui maamuzi. Yasir Asprilla anaonekana ni mchezaji ambaye ana kipaji, lakini bado ana ukomavu mkubwa kwenye kufanya maamuzi. Kylian Mbappe amepita na pisha pasi ile. Kylian Mbappe amecheza tena pasi, Vinicius Junior weka ndani, mpira umekwenda kuja kambani. Vinicius Junior ilikuwa haina sababu yoyote ya kukosa kwa mara hii. Pasi nzuri kutoka kwa Kylian Mbappe na Jude Bellingham naye ameithibitisha. Vinicius Junior anafikisha sasa goli 9 akiwa na asisti 5. Vinicius Junior amewatafuta kwa muda mrefu na amekuja kuwapata dakika 83 ya mchezo. Real Madrid 2 Girona 0. Pasi ilitoka kwa mkongwe Luka Modric ikamkuta Vinicius Junior, yeye ndiye ambaye aliuanzisha mwendo. Pasi ya kuparaza, penetration pass ikamkuta Vinicius Junior. Kipi ambacho amekifanya na angekifanya zaidi ya kuweka mpira kambani. Anayemlipa mpiga zomari ndiye anayechagua wimbo wa kupigwa, na goma ambalo linapigwa katika dimba ile ya Santiago Bernabeu ni Hala Madrid, mbele kwa mbele Madrid. Inadamas hawashikiki, Los Blancos 2-0.
Dakika ya 84 Real Madrid wanaongoza kwa mabao 2-0, bao la Vinicius Junior.
Hakutegemea kama angecheza upande ambao tayari alikuwa amesimama, akashangaa tu mpira unapita na kwenda kujaa kambani. Amecheza na akili yake. Endrick ameingia uwanjani, jezi nambari 16 mgongoni, mshambuliaji kinda wa Real Madrid. Haya, amecheza tena ndefu, Rudiger ameiacha kwa Thibaut Courtois. Dakika 90 tayari zimekamilika, tuone zile za nyongeza zitakuwa ngapi kutamatisha mtanange huu. 3 zimeongezwa kufidia utimilifu wa dakika 45 za kipindi cha pili na 90 kwa ujumla. Haya, tuone kama kitatokea chochote kitu. Ameingia kwa nguvu tena, lakini tatizo limekuwa ni lile lile, kuto kutoa pasi kwa haraka zaidi. Alikuwa akiondoka Bryan Gil kwa mara hii, lakini safari yake ilikuwa ni ndefu hadi nje.
Ni kwa shambulizi zuri ambalo walifanya Girona, Lakini Real Madrid wakawa bora zaidi kwenye kuzuia. Asensio fanya kazi nzuri kabisa, bwana mdogo huyu pia ambaye ameanza kupata nafasi kwenye kikosi cha Real Madrid baada ya wakongwe kupata majeraha. Kumbuka wakati ameanza kucheza ni wakati ambao Rudiger alipata majeraha, yani Carvajal alipata majeraha, lakini pia David Alaba alipata majeraha, kwa hiyo akawa anacheza Asensio pamoja na Aurelien Tchouameni. Lakini umeona leo kwenye mchezo wa leo David Alaba alianza na amecheza muda mrefu tu kabla ya kutolewa. Mambo bado ni mazuri zaidi kwa Real Madrid. Dakika 81 ya 91, bakia dakika mbili kati ya zile tatu za nyongeza, lakini bado mambo yawa shwari upande wa Girona. Ushindi huu utaifanya Real Madrid kwenda mpaka nafasi ya pili kama atafanikiwa kushinda, na Atletico Madrid atabaki nafasi yake ya tatu, huku Barcelona akikaa pale juu kwenye msimamo akiwa anaongoza, lakini kwenye points wote watakuwa na points 54 54. Tofauti yao ni magoli ya kufungwa na ile rekodi ya head to head.
Haya tena Kylian Mbappe ameingia. Kylian Mbappe kosa goli la wazi kabisa. Kylian Mbappe, Mungu akupe nini Kylian Mbappe? Paul Gazzaniga amesimama kwa ubora kwa mara nyingine tena mbele ya Kylian Mbappe. Haya, Eduardo Camavinga, Daniel Ceballos akiwa na mpira. Eduardo Camavinga tena, Rudiger, Ferland Mendy, Rudiger tena, Kylian Mbappe, Camavinga, Mbappe, Mbappe tena, Endrick toa mpira kwenye hatari. Dakika 90 zimetamatika katika dimba hili la Santiago Bernabeu, na Real Madrid wanaondoka na uongozi na ushindi wa goli 2-0. Carlo Ancelotti akifurahi kile ambacho kimetokea hii leo. Unakuwa ni usiku wa aina yake, lakini utakuwa ni usiku mbaya kwa Kylian Mbappe ambaye amepata magoli ya kutosha, nafasi za kufunga, lakini hakufanya hivyo. Mchezaji bora wa mechi hii ni Luka Modric ambaye amefunga goli pia, Thibaut Courtois akifanya kazi iliyotukuka. Lakini baada ya mchezo huu ni michezo 25 sasa, Barcelona akiongoza ligi kwa alama 54, Real Madrid naye akitai alama 54, huku Atletico Madrid akiwa na alama 53, Athletic Club alama